Nami nikatamani tuweze kushiriki pamoja kutafakari habari ya nguvu iliyoko katika ulimi, na kwa neema ya Mungu itusaidie kufikiri kidogo kama tunaweza kuchukua hatua za kuendelea kujiboresha na kuishi katika ulimwengu huu. Yakobo anaandika kwa kanisa kuhusu nguvu iliyoko katika ulimi na madhara yake na baraka zake. Nami ninatamani sana siku ya leo tuweze kuona jinsi ambavyo mwandishi wa kitabu cha Mithali naye akisema kwa habari ya ulimi au maneno yanayozalishwa na ulimi. Mithali sura 28 anasema mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi. Maana yake mwandishi wa Mithali anaendelea kusisitiza juu ya nguvu iliyopo katika maneno tunayoweza kuyasema na kuyazungumza. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kwamba Paulo ameandika kwenye kitabu cha Wagalatia sura 3 kwamba Yesu alichukua laana zetu, alichukua kila jambo ovu lililosemwa juu yetu. Lakini tunapoishi katika ulimwengu leo, tukumbuke kwamba kuna madhara makubwa yanayozalishwa na maneno yanayosemwa na wanadamu. Na Wakristo wenzangu, tunaweza kuhangaishwa sana na maisha, tukahangaika pia na Mungu sana, tukahangaika na ibada nyingi tofauti tofauti, kutafuta kuwa na mafanikio au amani au utulivu kwenye maisha, na tukakosa. Kumbe ni kwa sababu ya nguvu ya maneno ambayo yamewahi kusemwa na mtu fulani katika maisha yetu. Nimetamani asubuhi ya leo tunapojiandaa kushiriki sakramenti takatifu, upate nafasi ya kujua ya kwamba kuna nguvu chini ya maneno, na yapo maneno yaliyosemwa kama maneno ya uharibifu, maneno ya laana, maneno ambayo yamezuia kusogea kwetu. Maneno haya yanatufuatilia kwenye maisha yetu. Ni maombi yangu kwa Mungu kujua hichi ambacho Yakobo anasema akiuita ulimi kama moto, moto ambao unaweza ukazalisha mabalaa, ukazalisha mambo makubwa, ukazalisha mambo ya hatari kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, ulimi unaweza ukaleta maneno ambayo mtu wa Mungu usiposimama vizuri na Mungu wako, maneno haya yakaleta madhara kwa watoto wako, yakaleta madhara kwa wajukuu wako, yakaleta madhara katika kazi unayoifanya, yakaleta madhara katika maisha yako ya kila siku, yakaleta madhara katika mahusiano yako na watu wengine, yakaleta madhara kila mahali, na ukaishi kama Mkristo, lakini ukiwa unaishi maisha yasiyokuwa na furaha, maisha yasiyokuwa na utulivu. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, maneno yanayosemwa katika maisha yetu ni maneno gani? Familia zetu, watu wamesema nini kwa habari ya maisha yetu? Watu wamekutabiria nini kwa habari ya watoto wa tumbo lako? Watu wametabiri nini kwa habari ya kazi unayoifanya? Watu wamesema nini kwa habari ya usichana wako, uvulana wako, kwa habari ya maisha yako mazima? Naweza ukahangaika kwenye huu ulimwengu ukitafuta majibu mengi sana, lakini kumbe kuna madhara yaliyosemwa na mtu kwa sababu moja au nyingine, maneno yale yakakufuatilia. Kundi la kwanza ni watu ambao umewaumiza na kuwajeruhi, na kwa sababu ya nguvu, nafasi yako ya kufanya maamuzi, nafasi yako katika uongozi, mahali popote ulipo, ukafanya dhuluma, ukafanya uonevu, ukamuumiza mtu mwingine. Nataka nikukumbushe asubuhi ya kwamba pamoja na kwamba Yesu alichukua laana zetu, Yesu aliondoa mateso kwa kifo chake, lakini maneno yatafanya kazi, yatakufuatilia, kwa sababu Yesu alikutuma wewe ukaonee watu, Yesu alikutuma wewe ukawakandamiza watu, Yesu alikutuma wewe ukawajeruhi watu. Natamani ufahamu na ufuatilie kwenye maisha yako, watu wamesema nini? Watu wamesema nini kwa habari Sema nini kwa habari ya kazi unayoifanya? Ndugu zangu, wakati fulani kwenye maisha unaweza ukafanya ukatili na ukaendelea na safari ya maisha, lakini yule uliyofanyia ukatili atakaposema maneno yake ya kiukatili yatakufuatilia. Wazazi, tumewatabiria nini watoto wetu wakati wa kukasirika kwetu? Wazazi, tumesema baraka gani kwa watoto wetu au laana kwa watoto wetu? Na maneno hayo yatakufuatilia kila siku. Tamani asubuhi hii tunapotafakari maandiko haya ya Yakobo akisema ya kwamba ulimi huu umejaa uovu usiotulia, akisema ya kwamba ulimi huu umezaa moto. Natamani neema ya Mungu tusaidie kuelewa ya kwamba ipo nguvu katika maneno, na ni lazima Mkristo utafute neema ya kujua namna ya kujikumuta, namna ya kufuta maneno yaliyosemwa juu yako, namna ya kufuta wale walioomboleza na wakalia kwa sauti kwa habari yako. Najaribu kusema habari ya wewe ambaye uliwahi kumuumiza mtu kwa kumwahidi ahadi ambazo hukuweza kutekeleza, alafu baadaye madhara yakatokea, nawe haukuweza kuunganisha kwamba kinachokupata ni matokeo ya maneno ya uchungu ambayo mtu mwingine alisema. Mifano ni mingi sana katika maisha haya, mingine ni mifano mepesi na mingine ni mifano migumu. Ulikaa ukamchumbia binti wa watu, ukamwaminisha utamuoa, ukamwacha kimya kimya, alafu ulipoulizwa ukajifanya kwamba ulifanya kama alivyokuwa anafanya Yosefu na Maria, kwamba Yosefu aliazimia kumwacha kimya kimya Maria, ukaendelea na maisha. Lakini uchungu na machozi ya huyo mhusika yanaweza kukuletea madhara katika safari yako mpya ya maisha mahali pengine. Mwisho wa siku ukahangaika kwenye maombi na maombezi, kumbe kuna kitu haukuwa umekiweka sawasawa. Kama kusema maneno mepesi asubuhi ya leo ya kwamba tukague na kuchunga vinywa vyetu. Wakati mwingine hata tunapoumizwa na watu, Mungu atupe neema ya kusamehe na kuachilia, kwa sababu nguvu ya maneno yetu yana madhara kwa watu wengine. Kwa watu ambao wana fedha nyingi, lakini hawajui fedha hizo kama zinawasaidia, na wana maisha kama watu wasiokuwa na fedha, lakini ni kwa sababu ulifanya dhuluma mahali na watu wakasema utapata fedha lakini hautazifurahia. Watu wa Mungu, tunafahamu katika nyumba na familia zetu watu wenye elimu nzuri, watu weledi waliosoma vizuri, lakini hawana furaha na maisha na hawawezi wakafanya kazi kwenye haya maisha na hawana sababu ya kufanya kazi. Na unaweza ukahangaika sana, na wakati mwingine ukafanya mjadala na shetani, lakini shetani hahusiki. Ni maneno tu ya watu ambao uliwafanyia uonevu, nao wakasema kwa habari ya elimu ya mtoto wako. Familia zetu na watu wengi wanaopata madhara kwa sababu ya maneno ya watu wengine waliosema kwa sababu ya makosa yetu kwao. Mimi maombi yangu asubuhi ya leo, ujue na wala usipuuze kwamba maneno yana nguvu na yanaweza kufuatilia na yakawasha moto mkubwa katika familia, yakazalisha moto mkubwa katika habari zako za rohoni, na ukaishi katika mahangaiko ambayo haikuwa na lazima kuishi nayo. Kwa kusema maneno haya, ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Yakobo akusaidie kukumbuka kwamba ulimi ni hatari. Kwa njia hii ya ulimi umezalisha maneno na maneno yakaleta shida kubwa. Goliati alipofanya vita na kutukana taifa la Mungu Israeli, ilikuwa ni nguvu ya maneno. Hakuwa na silaha za kutisha, lakini taifa na majeshi ya Israeli yalikimbia huku na kule, kwa sababu Goliati alisimama na alisema maneno, maneno ya kutisha, maneno ya kifedhuli, maneno yaliyomtukana Mungu wa Israeli kwa kiwango cha kuleta hofu katika majeshi, na majeshi yalikimbia yalianguka bila kuona silaha, lakini walikuwa na nguvu Mmoja aliyeitwa Goliathi. Maneno yanaweza kuleta unyonge, maneno yanaweza kusababisha mtu kuwa dhaifu, maneno yanaweza kumfanya mtu kukosa uhuru, maneno yanaweza kumfanya kukimbia. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa nguvu ya neno hilo hilo ndilo Daudi aliposimama mbele ya Goliathi na alimwambia Goliathi kwamba nitakupiga na nitakupiga kweli na kichwa chako nitaondoka nacho mkononi mwangu. Na nguvu ya maneno ya Daudi iliyokuwa imepakwa mafuta ya kimungu yaliweza kwenda kumsaidia Daudi akashinda vita. Kuna nguvu katika maneno, tena haijalishi maneno hayo yametoka kwenye kinywa cha nani. Na kumaliza nikukumbushe habari moja ya mtu aliyeitwa Nuhu ambaye yeye alilaani mtoto wake. Nguvu ya maneno ya laana yake ilifanya kazi na kuleta taabu kwa mtoto wake, kwa sababu baba yake mzee Nuhu alikunywa pombe. Alikunywa pombe. Sasa unaweza ukaita njia yote kwamba alikuwa amegonga vyombo, alikuwa amefanyaje, wewe utatafuta njia, lakini alikuwa amelewa. Na katika ulevi wake Biblia inasema alikaa uchi, na alipokaa uchi kijana wake akamchungulia, akamwona baba yake kwa uchi, akacheka. Sasa zipo nadharia nyingi zinazotokana na teksti hiyo zinazofundishwa, lakini nataka uchukue hii ambayo nasema mimi ya moja kwa moja tu kwamba kicheko cha Hamu, pamoja na kwamba baba yake alikuwa amelewa, lakini mzee alipoamka na kutoka kwenye ulevi wake, wale watoto wakubwa wa kaka zake Hamu walikwenda kumsitiri baba yao, wakamfunika bila kumtazama. Mungu aliwaachia baraka ambazo zilitoka kwenye kinywa cha Nuhu, pamoja na kwamba alikuwa ametoka kwenye ulevi, alitoa baraka kwa watoto wake wakubwa waliomsitiri, na nguvu ya maneno iliambatana na baraka kwenye maisha yao. Haikujalisha kwamba mzee alikuwa yuko mitungi, lakini bado nguvu ya maneno ilifanya kazi kwenye maisha yao. Kama unanielewa, kwa mkono wako namna hiyo. Unaweza ukaleta mambo ya kihunihuni, ukaacha kuheshimu wazazi wako, na ukaona wamezeeka, ukashindwa kutafuta maneno ya baraka kutoka kwao, ukawaona kwa sababu wana matatizo kadha wa kadha. Lakini nataka nikukumbushe siku ya leo, haijalishi hali au umri au mazingira ya mtu, kama ana mahusiano na wewe ambayo yanaweza yakakudhuru, yatakudhuru. Kama ana mahusiano ya kuachilia baraka kwako, utapata baraka. Na kukumbusha asubuhi hii ya kwamba tafuta kwa bidii kupata neema hii ya baraka kutoka kwa Mungu kupitia watu ambao wanakuzunguka na kujiepusha na maneno ambayo yanaweza yakaleta laana na uharibifu katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, muda mfupi ujao tutakwenda kushiriki sakramenti takatifu ya meza ya Bwana, mahali peke yake ambapo tunakutanishwa na Yesu tena kuona nguvu yake ya msalaba na kazi ya msalaba wake. Ni maombi yangu kwamba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye huruma, Mungu ambaye anashughulika nasi kila siku kwa kutupa nafasi mpya, akusaidie kutumia ibada hii ya sakramenti kama sehemu ya damu ya Yesu ambayo utajiosha kwa maneno yanayosema dhidi yako, utajiosha na kutakasa kwa maneno yanayosemwa kwa habari ya watoto wako na kizazi chako, kwa habari ya kazi yako na maisha yako. Duniani hapa bado tuko sana, Yesu bado sana hajafikia wakati wa kurudi. Kwa hiyo unawajibika kutumia nafasi ya muda wako kuishi kwa uangalifu, ukaishi maisha yenye furaha na ukaishi maisha ambayo yanafanya wengine pia kuishi na furaha. Isaya nabii anatoa suluhisho kwa watu ambao ni warithi wa Mungu, wana waliotengenezwa kwa watumishi wa Mungu. Baada ya kumuona Yakobo, taifa takatifu la Mungu Israeli, akitaabika na kuhangaika, Yakobo akiona na Isaya akiona Isaya amekwisha kusimamisha bango lenye ujumbe kutoka mbinguni kwa habari ya Yakobo, ya kwamba haitajalisha misukosuko utakayokutana nayo, haitajalisha maneno yatakayosemwa dhidi yako wewe na watoto wako, haitajalisha mapito utakayokutana nayo, lakini Mungu amesimamisha ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Na mimi asubuhi ya leo nasimama kama kuhani wa Mungu mbele yako kukuambia ya kwamba kaa na Mungu, kwa sababu Mungu anayo ahadi kubwa juu yako hata kabla ya mahangaiko hayajakupata. Anamwambia Yakobo uliyehangaishwa, anamwambia taifa takatifu la Mungu Israeli uliyesumbuliwa kwa maneno ya watu na ndimi zao zikatoa hukumu juu yako. Mungu anatoa unabii kwa Isaya, anamwambia katika siku zijazo, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, haijalishi vita ni kubwa kiasi gani ya maneno, kaa na Mungu ili ujumbe huu wa kinabii ambao Isaya anaosema uwe sehemu ya maisha yako. Vita ikiinuka, maneno yakiwa mengi, madhara ya maneno yakikufuata nyumbani mwako asubuhi, mchana na jioni, lakini uwe na bango hili kutoka mbinguni ya kwamba kila ulimi utakaoinuka na kusema neno juu yako, Mungu akupe neema ya kuwa na mamlaka ya kuhukumu ulimi huo ili uweze kukaa salama. Mungu alibariki neno lake na tubariki sisi.